Ye nyu noe konyomi koroni ketiye choto mi ketuye pich taku maskini kichino ting title deed nyopo koroni le kweknyei.
Watoto wamewachwa bila mzazi. Kwa hivyo tuna haja ya kulaumu serikali ya kwamba tangu 1963 mpaka saa hii serikali haina haja na wananchi, ina haja tu kujua kodi imesanywa wapi na itatumana wapi kama parcel. Hiyo ndio kitu tumesikia kwamba serikali inatumia viongozi pesa kama parcel, na parcel ikishaenda ya mtu meno imekwisha ya kuuma makosa. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali yangu ni Lopole Joseph, mimi natoka pande ya Pokot County, na tunasikitika kwa vita ambayo inaendelea Baringo. Jeshi wamejihami, wanapiga innocent people, watu ambao hata waelewi wamefanya nini, watu ambao walitunzwa vibaya, hawakupata viongozi wazuri ambao wangewapa elimu kujua maana ya shule, walimu wanahitajika kule, lakini waliwachwa kama wanyama wa mbukani. Sasa watu watafanya nini wakiwachwa kama wanyama? Lazima watafanya vile wamefanya. Ingekuwa jukumu la serikali kuchukua hatua ya kwanza kuwapa vyakula na kuwapea. Nini imefanyika kule na vitisho ambavyo havifanyi kazi. Serikali haina meno ya kuuma makosa katika nchi. Sasa tunasikitika ya kwamba watu wamekaa kama wanyama wa porini. So lazima upande wa West Pokot tunasikia uzito kwa watu wetu ambao wamewachwa hata hawajavaa nguo, wengine bado wanatembea uchi na wako katika map ya Kenya. Watu wanatembea uchi na mbunge yuko, governor yuko, ma MCA wako pale, hawa ndio wamevaa longi na watu wamevaa raia. Kwa hivyo nataka kusema.
Nchi ile iko mafuta, kitu ya kwanza, iko ile moto mnaita Toyota iko pale, iko madini ya aina yote mpaka ya kutengeneza simenti, mpaka na magol. Hivi vitu vyote ni matajiri. Mimi nachukua kama mimi nasema ni kwamba mwenye kuoa wa Kenya ama mwenye kuoa wa Pokot ni familia ya Kenyatta na ya Moi. Na kama ni uone, tuangalie kwa survey ni nani yako na title deed ya hiyo sehemu, kuanzia Churwa mpaka Kapedo watu wanakufa kila siku, ni shamba ya matajiri wakubwa. Na matajiri hawa ndio leo kijana Kenyatta anaona yeye ni wakati ya mwisho, lazima aondoke hapa kama amefunga hiyo sehemu kwa ni shamba ya Kenyatta. Mimi nasema sorry, haiwezi keuka Kiambu na haitawezekana. Tutapiga kelele, Mungu utusaidie. Kwa kuwa nia ni viongozi wa kulinda ndio wenye kutuua. Mpaka wa leo tutafute makosa kwa mtu wa Pokot wa Baringo, leo hawapati maji, hawapati chakula. Barabara ya Marigat kuelekea Kabarnet, kuelekea Mogotio, Nakuru imefungwa. Hakuna gari inateremka huko kuleta. Muende Baringo, muje hapa. 784 tuliuawa na mavifaru hapa mpaka Lale Kacheliba, watu walikufa bila sababu. Na ni sababu yote ni kwa sababu ili ardhi iko Mungu aliwapa Wapokot utajiri ya ajabu, na ndio wanataka kunyang'anywa. Viongozi wetu hawaongei. Sisi iko na gavana, sisi hapana binadamu, sisi mara 50. Sisi tuko na mtu tunaita senator haongei, tuko na MP hawaongei kwa sababu anatisha watauawa wakisema. Basi mimi nimeongea, niwaulize dunia kama mnaweza kutusaidia, mtutembelee, muje mtusaidie. Watu nakufa kama nzige 24 hours na wana makosa yoyote. Tosha. Kwa miaka 56 tangu uhuru mpaka wa leo, wenzetu wa Kipokot walioko Baringo wanauliwa kila asubuhi, kila jioni na kusingisiwa kuwa wao ni wakora ama ni wanyang'anyi. Lakini kile kitu kinaendelea pale ni kwamba baada ya uhuru mzungu kuondoka, kupatiana ile particular za ardhi, tajiri yule alikuwa alipokea hiyo kama kiongozi wa taifa, alijichorea sehemu ya hiyo nchi yote na kuandika ngoroko kuwaua Wapokot bila hatia na kufukuzwa tangia 64 mpaka wa leo. Watu hiyo wako kufukuzwa, hawako na hakuna elimu wako naye, hakuna shule wamejengewa, hakuna barabara, hakuna maji. Kila siku hao watu ni wafugaji, la ni watu wazuri sana, hawana maneno na mtu. Lakini mahali tunaita Korose, kuanzia mahali tunaita Monde, kuanzia mahali tunaita Losuk, twende na Dome, tuje Kapedo, tutoke Kapedo twende Lomelo, tutoke Lomelo twende Lokori, tutoka Lokori twende Lokichar, Lokichar twende mahali tunaita Kamuke ambaye wamegeuza jina kuwa anaitwa Ngamia One. Na kabla ya kuchimba hiyo mafuta, kuna Mluya moja kutoka Kitale hapa alienda kule kuuza kwamba ni shamba yake.
Hakika kuna inawezekana Mluhya kupata shamba katikati ya Pokot na Turkana, asiwe Mturkana na asiwe Mpokot. Ni ya kwamba mimi na hakika ya kwamba boma ya Kenyatta na ya Moi wachunguzwe kwa ardhi ya Kipokot, ya kwamba hawa ndio wametuua na kutunyima elimu na kutufanya sisi ni watu wabaya duniani. Mimi nalilia watu wote duniani walioko makanisa, ni mko wapi? Catholic hamuonekani, Anglican hamuonekani, Orthodox iko wapi? AIC muko wapi? Viongozi wote teremkeni Baringo, mwende muone maafa ya wandugu zenu wanakufa usiku na mchana kwa sababu dynasty wamechukua nchi na sasa ni kufukuzwa tu kama maswara. Mimi nimeongea leo, mimi sijui kama tuko kesho, lakini na hakika wenye kuua Wapokot ni boma mbili, boma ya Kenyatta na ya Moi. Na kama kuna ushahidi, kama kuna watu wa kuweza kutoka dunia ingine waje watusaidie kuchunguza. Mimi ninajua kuanzia hapo mpaka Loriu, milima hiyo tunaita Loima, ni mpaka ya Pokot na Turkana. Kuanzia hapa mahali mmechimba mafuta mpaka Loupe, Turkana wanajua ni nchi ya Wapokot. Na hiyo sehemu zote, sehemu ile ya mafuta iko madini zote zimenyakuliwa na viongozi walio mamlakani, na sisi kuuawa tu asubuhi na jioni. Mimi naomba Mungu mnisaidie, na kama nimesema rongo sio wanistaki, na kama kuna ukweli waaje kwa meza, wakae chini na wananchi, tuone kitu gani tunaweza kusuluhisha, lakini tusiteswe. Hatuna barabara ile barabara juzi huyu msawa president wa tatu alituallocate barabara kuanzia Loruk mpaka Marich, mpaka wa leo imewekwa lami kama kilomita 10, 20, 30. Hapo kwingineko hakuna mtu ananinio na pesa imeenda kwa mfuko.